E bana, kama kawaida, kama ilivyokuwa ada siku zote kwamba Trending Vibe tupo hapa live kabisa kuhusiana na ile track ya Harmonize kwamba ina siku chache tangu pale ilipokuwa imeintroduce kutoka kwenye mtandao ya kijamii hususan mtandao wa YouTube, mpaka hii leo ina viewers milioni 3. Imekuwa kama sio kitu cha kawaida hivi kwa wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa sababu kuna wengine wametoa track zao siku za hivi karibuni, wao mpaka leo wana struggle kuipata hiyo viewers milioni 3, lakini kwa Harmonize imekuwa faster sana kuweza kupata viewers milioni 3 ndani ya siku hizi chache. Kwenye line tunaye jamaa wake wa karibu ambaye wao wanashirikiana nao mambo mengi sana. Sasa huyu jamaa anaweza kutupa ushahidi kwamba hii ngoma ya Deka akiwashirikisha Mabantu imekuwaje kuwaje hivi, mbona ina siku chache na ina viewers milioni 3? Imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz dhidi ya Alikiba. Wao waliweza kutoa track zao mbili, lakini haikuweza kuchukua siku chache na kuweza kufikisha viewers milioni 3 ndani ya siku mbili. Sasa kwenye line tunaye jamaa wake wa karibu Harmonize, kwa jina ataanza kujitambulisha, alafu atatuambia kile ambacho yeye anachokiona kwa upande wake. Imekuwaje kuwaje? Kuna jambo lolote huwa analifanya hivi au kuna jambo lolote labda hivi huwa anaongeza viewers? Sisi hilo hatulijui. Hii ni Trending Vibe, hipo hapa kupitia The Third TV. Kwenye line ninaye jamaa wake wa karibu. Oi, inakuwaje?
Inakuwaje mzazi?
Shwari, issue inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Dai bwana, we kama mtu wake wa karibu wa Harmonize, siku za hivi karibuni Harmonize ametoa track yake inaitwa Deka.
Yep. Sawa sawa. Yep.
Track hii amewashirikisha Mabantu na mpaka hii leo track kama ina viewers milioni 3 hivi ndani ya siku mbili. Imekaje kaje hivi kwa upande wa siri zilizokuwa chini ya kapeti?
Bwana, hii ngoma bwana haina siri zozote zinaweza kujificha. Ila watu tu wanazungumza mtandaoni mambo mengi, comment nyingi zinakuwa mtandaoni kwa kwamba wao tunanunua viewers, tunafanya mipango fulani, lakini kwa kweli Harmonize anajua na kila mtu anafahamu kama anajua. Na siku zote ukifanya kitu kama unajua lazima kiende. Kwa hiyo tunafanya ngoma kali na watu wameikubali, lakini hakuna ujanja wote tuliofanya wote, hakuna kabisa.
Hakuna ile swala la kuongeza viewers kwa upande wa YouTube huko?
Hapana, sisi tuna vitu kama hivyo. Yaani tunafanya kitu kwa uhakika. Si hatuna kabisa vitu kama hivyo, hatuna baba.
Na we kama mshikaji wake wa karibu wa Harmonize, kwamba kuna issue yoyote hivi labda inafanyika chini ya kapeti kwamba kuhusiana na kuongeza viewers imekuwa tofauti sana na vile ambavyo watu wanavyofanya. Juzi kati Diamond Platnumz aliweza kutoa track yake, lakini haikuchukua siku hivi ambavyo kama hivi sasa Harmonize ndani ya siku mbili imeweza kufikisha viewers milioni 3. Nyimbo ya Rayvanny alimshirikisha Zuchu ilikuwa takriban ya wiki moja hivi imeweza kufikisha viewers milioni 3. Kwa Harmonize imekuwa ni jambo la haraka sana, na hii sio nyimbo yake ya kwanza. Nyimbo yake aliyoshirikishwa na Marioo inaitwa Naogopa, hivyo hivyo. Yaani kitendo cha kumshirikisha tu Harmonize, nyimbo yako inakuwa inatembea sana sana. Kama wewe mtu wake wa karibu, una nini cha kuambia wadau ambao waliokuwa na dhana ya kuamini kwamba Harmonize anaongeza viewers kwenye kurasa yake wa YouTube?
Bwana, mimi nataka niseme kwamba Watanzania muziki wanaofahamu na wanaojua sana. Kwa hiyo kikubwa wanachokiangalia ni kitu ambaye nani anafanya vizuri na nani anafanya muziki mzuri. Sio kama tunaona tunafanya kitu kwa uhakika.
Yeah, man.
Hatufanyi kitu kubahatisha kabisa. Sawa, tumekuwa tumepata jina kubwa sana, mtu akifanya ngoma na Harmonize ngoma inaenda kweli kweli. Hiyo ni kwa sababu anajua, afu Watanzania wengi wanamkubali. Kwa hiyo hatuna kitu cha kusema tunanunua viewers. Ni yenyewe Watanzania wanamkubali, na sio Tanzania tu peke yake, hadi nchi zingine wanakubali kazi zetu kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo wale washikaji wanaodhani kwamba Harmonize anaongeza viewers, hizo dhana wazitoe kabisa.
Bwana, hilo wasifikirie kabisa, kitu kama hiko hatuna. Konde Gang hatubahatishi kabisa, tunafanya kitu kwa uhakika.
Imekuwa kama ni desturi hivi, nyimbo ikitoka kwenye Konde Gang, nyimbo inakuwa inatembea sana. Ushirikiano wenu jinsi gani ukoje hivi? Ushirikiano wa aina gani labda hivi? Huenda labda kuna ushirikiano wengine ambao mnaofanya huko behind, au ni ushirikiano wa timu kama timu?
Bwana, ushirikiano tunafanya ni timu kama timu tu. Mtu kama akiwa na kitu chake mwenyewe anakifanya yeye kama yeye, hapo anaweka wazi kwa timu, hapo timu tunasaidia, lakini hatuna ushirikiano mwingine tofauti na hapo. Yaani ni timu kama timu tu peke yake.
Imekuwa ni kapo fulani hivi, kapo ya mapenzi kati ya Kajala Masanja na Harmonize. Juzi siku mbili zilizopita ama wiki iliyopita, Harmonize ameweza kumvisha pete mpenzi wake Kajala, na siku mbili zimepita nyuma kwamba Harmonize amemteua Kajala kuwa kama meneja yake wa karibu, kama mtu ambaye amesimamia kazi zake kwa karibu zaidi. Unaonaje hili swala la Kajala kuwekwa kama ni meneja kwa Harmonize? Umeona ni Kajala anastahiki kuwepo na kuwa katika nafasi hiyo?
Kwa upande wangu naona ni anastahili kabisa na ni yupo vizuri, kwa sababu kwanza ni wanapendana afu wana ndoto za kufika mbali. Kwa hiyo sina imani kwamba Kajala atafanya kitu kibaya ili mradi ndugu yetu anguke. Hilo swala hakuna, na tumaini kwamba atafanya vizuri zaidi. Na pia Konde amefikiria vitu vingi na ameona kwamba anafaa kumweka katika stage hapo, na ndio maana amemchagua kumweka hapo.
Yeah, man. Sio kwa sababu labda mpenzi wake hivi ndio huende ikawa ni sababu ya kuwa meneja wake wa Harmonize.
Hapana, si kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu pia anafahamu kwamba naye ana sekta fulani na ana watu fulani wa kuwepo pale, na ndio maana akaamua kumweka katika cheo hiki.
Bana, kuna tetesi ambazo zinavyosemekana huko mtaani kwamba Kajala anavimba sana mkikutana mkipishana pale kwenye sitting room pale, maeneo ya corridor hivi, anavimba sana hivi, au kwa sababu ana ipo na Harmonize.
Bwana, mtandaoni vitu vinakuwa viishi, yani maneno yanakuwa yaishi, maneno yanakuwa yako mengi sana, lakini mwache avimbe kwa sababu ni mzuri, alafu pia kwa mazingira ambayo anajua mwenyewe, mwache adeke kama alivyosema Harmonize, anadeka, mwache adeke.
Na siku hivi Harmonize anafanya kazi kama kwa kujisikia fulani hivi, kama vile ameridhika hivi kuhusiana na penzi zito la Kajala Masanja. Wewe kwa upande wako, labda spidi ambayo alikuwa nayo pale awali tangu walivyokuwa wametengana na Kajala na mpaka hivi sasa wameweza kurudiana, unaweza kututofautishia kwamba kipindi Kajala yuko nje na mahusiano na Harmonize, Harmonize alikuwa anafanya kazi usiku na mchana, lakini sasa hivi Harmonize baada ya kurudiana na mpenzi wake Kajala imeonyesha dhahiri wa shahiri kwamba mapenzi kama amekuwa mubashara na mapenzi yamekuwa moto moto. Harmonize inamfanya kama vile kazi alirelax sana hivi. Kwa kweli unazungumziaje hili?
Bwana, hapo labda niseme ni kwa sababu kwamba watu wakigombana katika mapenzi afu wakirudiana mapenzi yanakuwa yako moto sana.
Yeah, man.
Kwa hiyo ndugu yetu ni kweli kidogo sasa hivi unaweza ukamwona kama vile yupo busy sana na Kajala muda wote, yani anytime yupo kibao kibao wana enjoy mapenzi. Ni kweli kwa sababu muda mrefu walikuwa wamehisiana afu ni wanapendana kwa kweli. Kwa hiyo hajajisahau sana.
Okay.
Kazi zinafanyika na kazi zipo bado kuziachia tu, zipo nyingi sana kwa kweli.
Kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram, haipiti siku moja Harmonize anaposti kiclip akiwa yeye na Kajala Masanja, tofauti na kipindi kile cha nyuma. Kuna sehemu labda hivi Kajala Masanja hivi amemshika hivi kinoma noma Harmonize.
Oh, hapana, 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 kitu kama hiko hakuna. Hizo posti zipo kama ni posti na ziposti mara kwa mara, lakini sio kama kuna jambo lolote ambalo limefanyika hapo, ni hakuna, hakuna kabisa.
Bana, sisi tunashukuru sana ndugu yangu kwa muda wako.
Pamoja ndugu yangu.
Bana, kwenye line tulikuwa tunapiga story na mtu mmoja hivi ambaye ana ukaribu sana na Harmonize kwamba pika pakua, huyu mshikaji yeye lazima awepo pale pembeni. Jambo lote ambalo analofanya Harmonize, huyu mjuba lazima aweze kuwepo kwa pembeni, na kile ambacho alichokisema kwamba Harmonize nyimbo yake ya Deka akiwashirikisha Mabantu kwamba hakuna ujanja wote ambao yaba yeye amekuwa amemfanya hapo. Nyimbo ina siku chache na mpaka hii leo na mpaka hivi sasa ninavyozungumza, nyimbo inaenda viral sana, yani nyimbo inazidi kwenda high, yani sielewi hivi kwamba jamaa anafanya nini hivi huko mtandaoni, au kwa sababu tu ya support ambao waliokuwepo kwenye Konde Gang, na hususan tangu alivyorudi mama kipenzi cha Harmonize Kajala, naona kama mziki hivi umeenda viral sana kwa upande wa Harmonize. Sasa mimi niseme nini kama jambo ndio limeshakuwa hivi, na Harmonize yeye ndo mlengo mwenyewe na amethibitisha kwamba yeye hafanyi janja janja yoyote, kwamba ni mziki tu anaoweza kufanya Mwisho wa siku kuweza kufika hatua hii. Ili hapa ni kuwa ni trending vibe ya The Third TV. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na hata kama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi tu tembelea kwenye kurasa zetu mama kupitia ukurasa wa Instagram, utakuwa kwanza zaidi kuweza kupata vile ambavyo sisi huwa tunavyofanya, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu, account yetu ya YouTube pale tunapatikana kupitia The Third TV, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni kupekua vile ambavyo vilivyokuwa vimejificha na baada ya kuvitoa hewani ni kukusogezea wewe tu ambaye hivi sasa unaweza kuitazama kupitia tinga namba 1 Tanzania na hata ikiwa East Africa kwa pamoja. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ilikuwa ni trending vibe. Hapa tulikuwa tunazungumza na mwana jamaa mjuba ambaye anafanya kazi nzuri pembeni mwa Harmonize. Hii ni trending vibe. Ciao.